Sasa leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kuletea mawili matatu yanayohusu mji wa Yakutsk, mji unaoongoza kwa baridi kali sana duniani. Na huu si mji mwingine, ni mji wa Yakutsk ama Yakutia. Ni mji ambao unaongoza kwa baridi kali sana duniani kote. Yakutsk ama mji wa Yakutia kwa Kiswahili ni mji unaopatikana Siberia nchini Russia, wengi tumezoea kuita Urusi, kule kwa Mheshimiwa Vladimir Putin. Naam, mji wa Yakutia ama Yakutsk ni mji ambao unapatikana huko Siberia nchini Urusi, huko kwa Mheshimiwa Putin. Ni mji wenye maajabu mengi mno, lakini mojawapo ni mji ambao unaongoza kwa baridi kali sana duniani kote. Huenda umetembea maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali na umekumbana na kisanga cha baridi. Nikwambie hicho ni cha mtoto. Mji wa Yakutia baridi lake ni habari nyingine, na ndio mji ambao unaongoza kwa baridi kali duniani kote. Maajabu ya mji huu kwa upande wa hali ya hewa, baridi yake ni kali mno ambayo haielezeki, ambapo unaambiwa ukirusha maji ya moto hewani sekunde kadhaa tu yale maji uganda na kuwa kama barafu au snow fulani hivi. Yaani kifupi ni kwamba ukichukua maji ukayachemsha jikoni yakapata moto kabisa yakachemka na ukatoka nayo nje, alafu ukayarusha hewani kwa muda mchache, hayo maji ugeuka barafu, uganda kabisa na kuwa barafu. Katika mji huo wa Yakutia, mito yote maji yake yameganda, yamekuwa barafu. Pia katika mji huo magari hayazimwi, yaani injini za magari zinawaka muda wote. Lengo la kufanya hivyo ni kufanya injini isigande, kwamba unapozima gari yako manake injini itaganda kwa barafu. Hivyo magari yote huachwa yakiunguruma muda wote. Lengo ni kufanya injini isigande. Ukizima tu injini ya gari, ukiamka asubuhi ama baada ya muda mfupi, utakuta injini ya gari yako imeganda. Asilimia kubwa ya wenye magari huwa wanajaza mafuta full tanki. Lengo ni kuwasaidia kuzifanya injini za magari yao ziendelee kuunguruma, kuzuia barafu ndani ya injini. Mji wa Yakutsk ama mji wa Yakutia, wakazi wake wakiwa nje ya nyumba zao, yaani wakiwa nje ya majengo yao, lazima miili yao ijishughulishe. Lengo ni kupata joto, kwani bila kufanya hivyo wataganda. Yaani unapotoka nje ya nyumba yako lazima ujishughulishe. Huwezi kuwa umekaa tu sehemu moja, umetulia tu jishughulishi. Lazima utembee tembee, lazima ufanye kazi hapa na pale. Hii unapokuwa nje ya nyumba ni kwamba ukitulia tu bila kujishughulisha waweza kupata madhara kiafya, na wakati mwingine unaweza jisababishia kifo, yaani upelekea mwili kuganda. Kwa hivyo unapotoka nje ya nyumba lazima mwili wako ujishughulishe. Na kifupi, nyumba zote za mji wa Yakutsk, mji wa Yakutia, zimewekewa mfumo wa joto. Kuna vifaa maalum ambavyo vina supply joto ndani ya nyumba. Ni kama huku kwetu tu Afrika ama kwetu hapa Tanzania, nyumba nyingi za wale ambao wanajiweza wamejiwekea AC, yani mfumo wa baridi. Lakini huko wenzetu wao nyumba zao wameweka mfumo wa joto. Bila hivyo vitu vyote ndani ya nyumba vitakuwa barafu, yani hamtaweza kukaa. Na hivyo katika mji wa Yakutsk umeme unapatikana wakati wote. Ikitokea umeme haufanyi kazi kwa dakika 5 ni majanga makubwa. Hivyo sekta ya umeme katika mji wa Yakutsk wanasupply umeme muda wote. Lakini pia katika mji wa Yakutsk Yakutia, mji ambao unapatikana huko nchini Urusi, watu wake wengi huvaa makoti hadi 5, huvaa suruali mbili mbili hadi 3, tena nzito. Wanavaa soksi 3 hadi soksi 4. Wanavaa viatu vizito vyenye ngozi ngumu, ngozi ambayo haiwezi kupitisha baridi. Huo ndio mji wa Yakutsk, miongoni mwa miji ya ajabu sana, na hii ni kwa sababu ya kuwa na baridi kali sana.
Kila mahali katika mji wa Yakutsk kuna barafu tupu. Ukienda mitaani ni barafu tupu. Mimea yake mingi imezongwa na barafu. Waya zote za mitaani zimezongwa na barafu. Katika mji wa Yakutsk unaambiwa ukitoa ndizi na kuiacha nje, ndani ya dakika 2 tu ndizi hiyo ugeuka barafu tupu, kiasi kwamba unaweza kuitumia hiyo ndizi kama nyundo kupigilia msumari katika mbao, na msumari ukazama kabisa katika mbao. Naam, ukiichukua ndizi ya kuiva iliyokuwepo ndani ya nyumba, ukaitoa nje ya nyumba, ukaiacha nje, ndani ya dakika 2 ndizi hiyo ugeuka barafu, tena barafu ngumu kabisa, ambayo unaweza kuitumia kama nyundo kupigilia msumari katika mbao, na msumari ukazama kabisa katika mbao. Hilo ndilo baridi kali kabisa lililopo katika mji wa Yakutia huko nchini Urusi. Ukienda mwenzangu na mie, afya yako ya nyaunyau, basi utapata matatizo makubwa kabisa katika mji wa Yakutia ama Yakutsk. Pia katika mji wa Yakutsk, nyama yoyote ile, iwe mbichi ama iliyopikwa, ukiichukua na kuiweka nje ya nyumba, ndani ya dakika 2 tu ugeuka barafu tupu. Umepika nyama yako, ukatoa nje jungu lako, dakika 2 zinatosha kuifanya mboga yako ama nyama yako kuwa barafu. Unaambiwa katika mji wa Yakutsk, mji wa Yakutia, ukienda sokoni nyama zinauzwa nje kabisa. Yaani huko mabuchani, mabucha ni nje, nyama zinauzwa nje kabisa. Ukienda katika masoko unakuta kila aina ya nyama, kuanzia nyama ya ng'ombe, samaki na kadhalika, huuzwa nje, na unakuta nyama zote zimeganda. Wauzaji wanasema kwamba hawajawahi kupata hasara, hawajawahi kuona nyama ikioza. Wanasema wanauza nyama kwa muda mrefu na hawapati hasara. Na si nyama tu, hata bidhaa zingine sokoni haziharibiki. Hii ni kwa sababu mji huo una baridi kali, baridi la ajabu. Hii ndiyo dunia, dunia ambayo kuna mambo mengi mno ya kustaajabisha. Nikusii tu ndugu yangu, tuendelee kujifunza maajabu ya dunia. Leo kupitia hapa nimekujuza mawili matatu kuhusu mji wa Yakutsk, mji wa Yakutia, mji ambao unapatikana Siberia nchini Russia. Tumezoea kuifahamu kama nchi ya Urusi ya Mheshimiwa Vladimir Putin. Unaweza kuingia huko Google ukasachi Yakutsk ama ukaandika Yakutia. Huko utajifunza mambo mengi, utajionea mengi mno kuhusu mji wa Yakutia uliopo nchini Urusi kwa Mheshimiwa Vladimir Putin. Bila shaka umeambuambua mawili matatu. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.